Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen kwa Harmonize, lakini pia vile vile kinamuhusu MWIJAKU, kwa sababu MWIJAKU bwana amezungumza mambo fulani hivi kumhusu Diamond Platnumz kuhusiana na wimbo mpya kabisa ambao Diamond ametoa. Lakini pia vile vile MWIJAKU bwana amerecord video fulani hivi ambayo imetrend sasa hivi mtandaoni ikiwa inamuonyesha hii ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yupo na jamaa anaitwa Tom. Tom ni mshikaji kutoka pande za Kenya, na huyu jamaa bwana amepata umaarufu sana kutokana na baadhi ya content ambazo amekuwa akiziposti huko TikTok. Umeona huyu jamaa bwana amekuwa famous kupitia TikTok, sauti yake watu wengi sana walikuwa wanaitumia, na at the end of the day ni kwamba Tom bwana amekuwa comedian officially, yani stand up comedian. Na juzi hapa kulikuwa kuna show ya Cheka Tu, Tom alikuwepo pale kama moja kati ya wageni rasmi ambao alikwenda kuhudhuria show hiyo, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuperform. Sasa katika performance bwana ya Cheka Tu, Harmonize alihudhuria pale akiwa yuko na mrembo wake, bebe wake Posh Queen, alikuwepo Hamisi Mwinjuma mwana FA, lakini pia vile vile kulikuwepo kuna viongozi wakubwa tu wa serikali, mawaziri walikuwepo pale, umeona bwana. Kwa hiyo issue ya Harmonize kuwepo pale, kila comedian, almost kila comedian alikuwa kila anayepanda pale stejini lazima atamzungumzia Harmonize. Umeona? Yani kila comedian lazima acknowledge uwepo wa Harmonize katika ile show. Umeona bwana? So kuna moment ambayo huyu Tom alikuwa na yeye pia akapanda akamzungumzia Harmonize, akafurahi kumuona akiwa pale stejini, lakini pia vile vile alishuka kwenye stage akaenda kumpa mkono Harmonize. MWIJAKU akarekodi hiyo video na kuiposti mtandaoni. Sasa hivi ni moja kati ya video ambazo zina trend sana, na wadau wanaona kwamba jinsi ambavyo yule Mkenya Tom alivyokuwa anamsifia Harmonize bwana, ni kwamba wadau wanakuambia kwamba bwana kuna possibility kwamba huyu Tom akawa ndiye chawa mpya wa Harmonize kutokana na sifa nyingi ambazo amemmwagia Harmonize. Umeona, yani kuna sifa nyingi sana Tom amemmwagia Harmonize, amefurahi kumuona na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa kuna video ambayo MWIJAKU ameiposti na wadau wengi sana wameiona na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Nataka usikilize kwanza hapa, then tutaendelea mambo mengine.
Kisha kwa hivyo nani kama umefurahi kuniona?
Tomu ameokota, Tomu ameondoka na maokoto, ameondoka na maokoto kwa tajiri.
Unaona? Jamaa wangu sana huyu.
Hapana, umeokota, umeokota.
Amenipigia. Umepoa, umepoa.
Ya, huo ni msemo wa MWIJAKU, huwaga anasemaga hivi kwa watu ambao wanawafagilia, anawaambiaga umepoa. So huyu jamaa naye pia akadondosha hiyo kwamba Konde amepoa. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo wadau wengi sana wamefurahi kuziona, lakini pia vile vile MWIJAKU bwana ameipaisha hiyo na kusema kwamba jamaa amepata maokoto, yani Harmonize amempa pesa mshikaji. Hiyo ni kitu cha kawaida sana, mtu akikuchekesha kwenye hizi stand up comedy shows, ni kwamba mtu akiendaga pale akiwa ana perform na akichekesha, kama wewe umeguswa au ile mada aliyokuwa anaiongelea imekuchekesha au imekugusa kwa namna moja au nyingine, watu waga wanaenda pale kutoa pesa. Kwa hiyo Konde naye pia amefanya hivyo kwa Tom. Tom akamwagia sifa na kumwambia kwamba umepoa. Wadau huko mitandaoni wanakuambia kwamba huyu ndiye chawa mpya kabisa wa Harmonize kutoka Kenya. Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo baada ya MWIJAKU kuposti hiyo video.
Umepoa. Unyama, unyama. Unyama hizi. Asante sana, good to see you. Sitasahau kumsalimu.
Hapana, hapo mtagombana.
Mko sawa kila mtu? Siwezi kumkisha kwa
Yeah, so huyu Tom baada ya hapo akasema kwamba hatosahau pia kumsalimu Poshi, akampa mkono pia Poshi. MWIJAKU akasema kwamba hapana, hapo mtagombana. So hicho ndo kitu ambacho alikifanya MWIJAKU. So kuna wadau hapa wamesema kwamba bwana wa Kenya bwana wakikutana na mwanamuziki wa Tanzania wanatetemeka sana. Bwana, kuna mtu ameandika hivyo kwamba Wakenya bwana wakikutana na msanii wa Tanzania wanatetemeka. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema bwana MWIJAKU eti hapo mtagombana. Ya, hilo ni neno ambalo MWIJAKU amelisema baada ya kumuona huyu Tom akitaka kumsalimia pia Poshi Queen. Ndio maana MWIJAKU akasema kwamba hapana, hapo mtagombana. Ina maana kwamba Harmonize huwaga hatakagi sana watu wawe closer na mpenzi wake. Ni kitu cha kawaida sana hicho kwenye mapenzi bwana. Wavulana wengi huwaga hawapendi wanawake wao wasogelewe sogelewe, washikwe shikwe, wapeane mikono, watu wajifanye wanawajua na nini. Huwaga ni michongo ambayo watu huwa hawapendi. So hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU alikazia. Lakini pia vile vile MWIJAKU bwana ametuma dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, amemtupia kidongo hapa. Kuna kijembe ambacho MWIJAKU amekitupa kwenda kwa Diamond kuhusiana na wimbo wake mpya unaitwa Koma Sava. Sasa humu ndani bwana kuna vitu vya ukiachana Koma Sava, kuna wimbo ambao alifanya pia na Lava Lava, kuna maneno mule anasikia nye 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 na nini. Sasa MWIJAKU amekuja amerekodi video na kuukandia kusema kwamba Mwambino ni mpumbavu, hakuna anachojua kuimba, kuimba hajui, anawaimbisha watu vitu vya ajabu ajabu nye nye nye, ambapo ni vitu ambavyo havieleweki. Na hii ni topic ambayo hata Ustaz Juma naye pia aliruka nayo akaiomba BASATA wafungie huu wimbo wa Lava Lava na Diamond Platnumz ambao unaitwa Kibango, which ni ngoma kali tu, sidhani kama ina ubaya wowote. Lakini MWIJAKU bwana amedondosha madongo, nataka pia umsikie hapo.
Mpumbavu.
Ambapo MWIJAKU bwana ameanza moja kwa moja na kusema kwamba mpumbavu sana Mwambino, alafu akaendelea.
Mpumbavu sana Mwambino wewe. Unatuimbisha ujinga ujinga, kuimba ujui eti ni hao koma sava ni hao. Mpumbavu sana Mwambino wewe. Ni hao.
Yeah, so hii ni yao na Koma Sava ni wimbo wake huo mpya wa Diamond, ameimba wimbo unaitwa Koma Sava, by the way ameimba na Wasauzi. Kwa hiyo kuna salamu zile. Unajua Koma Sava ni salamu ya Kifaransa. Yani kama vile how are you, Koma Sava, ça va bien na nini, hizo ni salamu za Kifaransa. Alafu kuna hii ni hao, ni hao pia ni the same thing kwamba how are you kwa Kichina. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo, au asalamu alaikum, peace be upon you, yani kama vile amani iwe juu yako, ni salamu pia kwa Waarabu au Waislamu wanasalimiana hivyo. Kwa hiyo ni vionjo ambavyo Diamond ameviweka humu ndani ambavyo vinahusiana na mambo ya salamu kwa ujumla. Ndio maana ametaja Koma Sava ambao ndio jina la wimbo, kuna ni hao, salamu alaikum na nyingine. Sasa MWIJAKU ameikandia hiyo akidai kwamba Mwambino ni mpumbavu, anawaimbisha watu vitu vya ajabu, ni hao, Koma Sava na vitu vingine kama hivyo.
Mpumbavu sana Mwambino wewe. Unatuimbisha ujinga ujinga, kuimba ujui eti ni hao koma sava ni hao. Mpumbavu sana Mwambino wewe. Ni hao.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema mpumbavu wapi unafanya challenge kijanja. Kuna mtu anaitwa Rich Kid amesema bwana kula chuma hicho, kumbe moyoni unamkubali Diamond. Kwa sababu bwana dai bwana endelea kulamba miguu ya wanaume wenzio. Kwa sababu bwana huyu jamaa ni mieyusho, tena mieyusho kabisa. Kuna mtu anasema bwana wewe si useme tu kwamba unamkubali Diamond, mpumbavu wewe. Kwa mtu anasema bwana Koma Sava ipe kama siku 4 hivi utaona itakapokuwa. Kwa mtu anasema bwana huwezi kumkwepa Diamond. Koma Sava ndo ngoma ya mjini sasa hivi. Kwa sababu bwana kumbe unaijua na unaujua wimbo bora wa sasa hivi unaofanya vizuri na unajua mpaka kuimba. Kwa hiyo wadau wamesema kwamba hapo bwana MWIJAKU japokuwa amejifanya kama vile ameikandia nyimbo, lakini kwa namna moja au nyingine inaonekana pia anaikubali low key. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.